Sikizeni. Sasa, Your Excellency, leo mimi sina ya kusema okay. Isipokuwa kusema asanti kwa sababu ya hii barabara, Your Excellency. Umekuja hapa Nakuru, umekuwa a good friend ya Nakuru, Your Excellency. Sikizeni kidogo, sikizeni kidogo. Your Excellency, ile kazi umetufanyia sisi kama Nakuru County, what I can guarantee you kama Nakuru, sisi tutakushikilia so that uendelee kutufanyia kazi. Hii barabara, Your Excellency, imekuwa shida sana, lakini sasa kwa sababu imeanza, hii Gilgil Town itapanuka, itakuwa upgraded vizuri, hii municipality itakuwa sawa, na nyinyi mnajua tunafanya kabro kule town so that we do our urban agenda pale. Na sasa, Your Excellency, pia security and safety ya wenye wanapitia hii barabara. We have had too many accidents, lakini sasa nimeona tumefika pale penye safety yetu itakuwa sawa. Your Excellency, niseme asanti kwa ile national projects umetufanyia hapa Nakuru County na specifically hapa Gilgil. Umetuletea soko pale Kiptangwanyi, umetuletea soko Gilgil na umetuletea soko Kasarani. Tena tuko na affordable housing hapa kwa hospitali na pia hostels na kila kitu. Kwa hivyo sisi tuseme asanti. Sasa Gilgil, nisikizeni, nisikizeni, nisikizeni. Juzi, sikizeni. Juzi or rather jana, gojeni. Jana mumesikia viti zote za MP na senator, viti 7 Kenya Kwanza or broad based government imebeba zote. Mnajua hivyo? Habari imefika. Nĩmũrakinyĩirwo nĩ ũhoro. Kwa hivyo mkikuja hapa kuna watu wamezoea, sikizeni, wamekuja hapa Gilgil kama mara 3, si ndio hiyo? Na kila time wakikuja ni fitina na maneno yenye haina maana na hakuna sera. Kwa hivyo next time.
Simama hapo, sema jambo.
Wana Gilgil oye! Gilgil oye! Mumefurahia rais kuja hapa?